Msikilizaji wangu au mtazamaji wangu kupitia chaneli yangu ya Manyanya Zakaria, ambaye mara nyingi umekuwa ukinifuatilia mara kwa mara, nikwambie tu kwamba kuna habari mbaya au nzuri, wanasema kufa ni kwa Kristo. Naamini kwamba Tanzania limepata pigo kubwa sana katika kumpoteza mmoja mwimbaji nguli sana nchini Tanzania wa muziki wa Injili, ambaye pia anaonekana kama ndo mwasisi kwa sababu amedumu kwenye safari ya kuhudumu kwenye muziki wa Injili kwa muda mrefu. Pia kaja akageuka kuwa mchungaji pia kadumu. Sasa namzungumzia Bishop EPHRAIM MWANSASU ambaye ni mwanzilishi wa huduma ya Hosana Gospel Center au Hosana Life Mission. Mwanzoni kabisa ilikuwa inaitwa Hosana Life Mission, lakini siku za hivi karibuni ikawa inaitwa Hosana Gospel Center, ambaye ndo mwanzilishi wa huduma hiyo ambayo inapatikana katika mikoa nyingi nchini Tanzania. Sasa taarifa za kupoteza maisha, kufariki dunia zimeripotiwa siku ya leo tarehe 29 mwezi wa 8 na ndugu au familia ya EPHRAIM MWANSASU ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam, lakini pia kama nakumbuka alianzisha huduma katika maeneo ya Ubungo, lakini pia akafungua na baadhi ya maeneo katika jiji la Dar es Salaam. Hakuishia tu pale, akaamua kujitanua katika mikoa kadhaa. Lakini sasa wengi watakuwa wanajiuliza, EPHRAIM MWANSASU amepoteza maisha, amefariki dunia kwa ugonjwa upi? Kwa mujibu wa taarifa za awali, inasemekana kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo, ndo maana limepelekea hadi kupoteza maisha. Kwa hiyo kikubwa zaidi, endelea kubaki na mimi, nitakuletea historia yake full kabisa siku sio nyingi, wapi alikozaliwa, maisha yake yako vipi, na utaweza kujua kwa kina au kinagaubaga. Lakini kwa sasa msiba upo Dar es Salaam, lakini huko Mbeya pia msiba uko pande za pale Isanga. Kwa hiyo wakazi wa Mbeya mnaweza mkaelekea pale Isanga au mkapata taarifa kwamba wapi. Naamini kabisa kwamba wale ambao mlikuwa mnataka kujua kwamba nini hasa kilichopelekea kifo cha mtumishi wa Mungu ambaye amesaidia waimbaji wengi kufanya vizuri. Kama nakumbuka, Boni Mwaitege alikuwa ni dansa wake katika nyimbo kadhaa za mtumishi wa Mungu EPHRAIM MWANSASU, lakini pia waimbaji wengi. Nimeona pia Pasco Kassan pia amegusia, ameeleza Pasco kwamba aliyemshawishi kuimba ni EPHRAIM MWANSASU. Sasa siwezi kuongea mengi zaidi, tuseme tu kwamba endelea kuwa karibu na channel yangu ya Manyanya Zakaria ili uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yanaendelea katika msiba mkubwa zaidi. Tuseme tu kwamba lakini hili ni pigo kubwa zaidi kwa tasnia ya muziki wa Injili kwa ujumla, kwa sababu huyo ndio mwasisi wa waimbaji wengi wamevutiwa, wameanza kuimba kwa sababu ya EPHRAIM MWANSASU, ambaye asili yake ni mtu wa Mbeya. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wana Mbeya wanalia, Tanzania inalia pia, imani watu wengi wanalia kuhusiana na msiba mkubwa ambao umekumba au umelikumba taifa la Tanzania. Kwa hiyo kwa mengi zaidi kuhusiana na EPHRAIM MWANSASU, ni kuahidi tu kwamba nitakuletea siku sio nyingi zaidi. Kikubwa kwa wale ambao hawamfahamu EPHRAIM MWANSASU ni kwamba ni mwimbaji ambaye alishawahi kufanya vizuri katika nyimbo za Tetesa kwa Zamu, lakini pia Matayo, Heri wenye moyo safi, lakini pia Watashinda nyingine nyingi ambazo zilifanya vizuri sana na zikafanikiwa kumtambulisha katika soko la muziki nchini Tanzania hata nje mpaka ya Tanzania. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.